Wakati wa taabu umepungukiwa, na kushauri ona kama una vingi, na kiwa kama una vingi, omba kama una vingi zaidi. Usikubali wakati wote unapoenda kuomba uyatukuze sana matatizo yako. Tukuza sana ukuu wa Mungu, kwa sababu utachanganya mahesabu. Utafikiri unaomba Roho wa Mungu anaugua, kumbe ni uchungu unaotokana na maisha magumu. Na kuna maombolezo yale ambayo Mungu anayaamuru, ombolezeni kwenu na huzuni, lakini sio huzuni ile ya kibinadamu. Huzuni ya kibinadamu huleta mauti, lakini huzuni inayotengenezwa na Mungu mwenyewe ndani ya moyo wa mtu, huzuni ya toba humleta Mungu. Ndio maana wakati wa maachwa, Yerusalemu imeachwa, Israeli imeachwa, Yeremia aliomboleza, sio kukaza wakaza. Sio maombolezo yale ya wanadamu wasio na Mungu. Wale wanaomboleza wakiongozwa na hisia za kukata tamaa, wanaona hana pa kwenda, kwa unadhani anaomboleza Roho Mtakatifu, kumbe uchungu wa maisha. Ukiwasikiliza hivi kama hujui kuzama rohoni, utafikiri wote wanaomba kwa sababu ya Roho wa Mungu anaugua, kumbe uchungu wa maisha. Watu wamemkataa, watu hawampendi. Ninakusihi, nakupa akili, usibadilishwe na mazingira. Wakupende wasikupende, ulivyo ndivyo ulivyo tu. Wakikupenda hawakuongezei, wakikuchukia hawakupunguzii. Ulivyo ndivyo ulivyo. Amen. Amen. Ukitafuta binadamu akupende, utamkosea Mungu.